Wengine bado mnasikia baridi eh? Haya, punga mkono hivi watoto wote. Kongamano, kongamano la Utoto Mtakatifu, Jimbo Kuu Dar es Salaam. Kongamano, kongamano la Utoto Mtakatifu, Jimbo Kuu Dar. Sisi watoto ni maua ya Kanisa Katoliki. Sisi watoto.
Sisi watoto ni maua ya Kanisa Katoliki.
Haya, asante, asante. Naomba sasa kwa ajili ya utulivu huo huo tumkaribishe Baba Mkurugenzi aongee na sisi na kutupa neno na kututakia safari njema. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, Utoto Mtakatifu. Tuliambiana salamu hiyo ikiishia hivyo inakuwa na utajiri wake, kwa sababu inakuwa ni sehemu yetu sote, sawa eh? Wamisionari mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow. Basi wapendwa, safari yetu ni safari ya umisionari, kama ambavyo kauli ya kanisa la kisinodi, kanisa la kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la kisinodi.
Kwa sababu ni kanisa la kisinodi, ni kwa sababu ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume katika ushirika, katika ushiriki manake kila muumini kwa nafasi yako, karama yako na vipaji vyako, lakini vile vile karama na vipaji vyako ndani ya kanisa, hujitumi, unatumwa, ndio misionari. Na sifa kubwa ya umisionari ni kusikiliza. Ni nini?
Kusikiliza.
Ni nini?
Kusikiliza.
Kwa hiyo na sisi tufanye kazi na utume wetu vizuri na hija yetu vizuri na uwajibikaji wetu vizuri. Tunapaswa kufanya nini?
Kusikiliza.
Kufanya nini?
Kusikiliza.
Naomba yafuatayo wakati wa ibada ionekane, ijulikane na itambulike, sawa eh?
Ndio.
Tunapaswa kuwa hivi, sawa eh? Kwa hiyo mimi nitaanza kuonesha ishara kama siku tulivyokuwa wote pale. Mnakumbuka eh?
Ndio.
Hivi hivi. Kwa hiyo tuzingatie hayo tunapotumwa huko, na hasa wakati wa ibada, muda wote katika hali ya uchaji hivi na usikivu, utulivu wakati wa sala. Na tuhakikishe katika semina kila mmoja ana daftari lake, kila mmoja ana daftari lake, na uandike kwa makini. Na ukirudi parokiani hakikisha unawaambia walezi wako wakusindikiza na viongozi wa halmashauri kwamba una kitu cha kuwashirikisha, wakupe nafasi. Sasa tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi
Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
tunaukimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tunapokuwa hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, watakatifu somo zetu, watakatifu watoto mashahidi,
Utuombee. Mtuombee. Mtuombee.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Kila mmoja amwambie mwenzake na kutakia safari njema.
Nakutakia safari njema.
Haya, na sisi tunawatakia safari njema.
Haya, tusikimbie sasa.
Haya, kila
Yaani leo sasa nimeondoka sasa. Jana nilikuwa nimeondoka jirani.
Uniwekee ubwabwa eh?
Haya jamani, tunawatakia safari njema.